Tumepewa na yeye. Najua waaminio tunamtambua Mungu. Haleluya.
Amen.
Tunamtambua Baba kama Baba mwema kwetu. So nafasi kama hii hatuwezi tukaichukulia tu kawaida. Tunapoipokea nafasi kama hii ya kutangaza habari njema za uzima, kwetu ni jambo njema, kwetu ni jambo ambalo si la kawaida. Haleluya. Leo ikiwa ni siku ya Thursday, tarehe 15 mwezi wa 6, tena tujifunze somo ambalo linasema hivi kwa Kisungu ni our recreated human spirit, ama kwa Kiswahili tuseme roho iliyopokea ama roho ulioipokea, tuseme kwamba roho ulioipokea katika uumbaji mpya. Yaani hicho ndio tunataka kuongelea, hilo ndio tutaliwekea kama somo letu kwamba roho tulioipokea katika uumbaji mpya, our recreated human spirit. Roho tulioipokea katika uumbaji mpya. Yaani tunazungumzia roho iliyopokea uzima. Haleluya.
Amen.
Tunataka tuzungumzie roho iliyopokea uzima, roho iliyopokea uzima, roho ulioipokea katika uumbaji mpya. Nataka tuangazie kitabu hapa, tuangalie Warumi 8:1 na mpaka 2 pale. Romans chapter 8 verse 1 verse 2. Nasema hivi sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Haleluya.
Amen.
Tunazungumzia roho tuliyoipokea katika uumbaji mpya, ndio somo letu. Our created human spirit, our created human spirit, our created human spirit, ama roho tuliyoipokea katika uumbaji mpya. Maanake tunazungumzia roho iliyopokea uzima, roho iliyopokea uzima wa milele, na tunasoma Warumi 8:1 na 2. Paulo anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika nani? Kristo Yesu. Haleluya.
Amen.
Nafikiria kuna ukirudi kusoma kwenye muktadha huko nyuma kabisa, mwisho wa ama ukisoma verse 7 yote, kuna mambo Paulo alikuwa anajadili. Haleluya.
Amen.
Paulo alikuwa anajadili mambo, ndio utasikia anasema kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru. Unaona? Anasema imeniacha huru. Namba 1 anasema sasa hakuna hukumu ya adhabu kwa hao walio. Tukija namba 2 anasema imeniacha huru. Sasa yeye. Unaona? So kuna mambo Paulo alikuwa anazungumza huku nyuma na alijichukua kama mfano. Alikuwa anajizungumzia kama mfano kwa watu walio katika Kristo. Haleluya. Yaani yeye alisimama kama mfano wao.
Amen.
So mara mingi ukisoma kwanza sana sana huku mwisho unaweza fikiria Paulo alikuwa anataka kufanya mambo, akitaka kufanya yale yako mazuri anajikuta amefanya mabaya. Yaani ndio unasikianga watu wanasema hata Paulo alikuwa tu anatenda dhambi, wanasimamia hivi vifungu viko hapa. Hata Paulo si alikuwa anatenda dhambi. Akitaka kufanya yaliyo mema anajikuta amefanya yaliyo mabaya. So hata Paulo alitenda dhambi. So mimi nikitenda dhambi shida iko wapi? Tutakuwa tunanukuu vibaya mstari. So wacha tuache hayo. Anasema hakuna hukumu ya adhabu, hakuna hukumu ya adhabu, hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao. Sasa tutaikalisha hivi, tutaisema hivi kulingana na fundisho letu kwamba hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao wasioenda kwa jinsi ya mwili. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Yaani hicho ndio Paulo anazungumzia. Hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao wasioenda kwa jinsi ya mwili. Haleluya.
Amen.
Wasioenda kwa jinsi ya mwili. Ukiendelea kusoma basi kuendelea utakuta Paulo alikuwa anazungumzia Asili mbili. Haleluya. Kwa anazungumzia state, asili ya mwilini na asili ya rohoni. Haleluya.
Amen.
So hilo ndio alikuwa anazungumzia, si watu wa mwilini wa damu na nyama. Alikuwa anazungumzia state. State. So tunasema hakuna hukumu juu ya hao, hukumu juu ya hao wasioenda kwa jinsi ya mwili. Haya, neno hakuna. Anasema hakuna hukumu. So neno hakuna maana yake haiwezekani. Haleluya. Haiwezekani. Yaani anaposema hakuna maana yake haiwezekani. Haleluya.
Amen.
Haiwezekani. Nataka tuangalie hii maneno kwa utaratibu. Haiwezekani. Elewa, tunazungumzia roho iliyopokea, roho uliyoipokea katika uumbaji mpya. So hiyo ndio tunazungumzia. Hiyo ndio tunazungumzia. So anaposema hakuna, maana yake haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu katika Kristo hakuna hukumu ya adhabu kwa hao walio ndani ya Kristo. Haleluya.
Amen.
Neno hakuna maana yake haiwezekani kwa sababu katika Kristo hakuna hukumu ya adhabu. So anaposema haiwezekani, Paulo anajua, amestadi, ana ushawishi, ana ufunuo kutoka mwanzo. So akajua kabisa ama akaconclude kabisa kwamba hakuna. Haleluya. So ndani ya Kristo hakuna hukumu ya nini?
Amen.
Ya adhabu. Haleluya.
Amen.
Hakuna ama haiwezekani kwa sababu katika Kristo hakuna hukumu ya nini? Ya adhabu. So kwa hao walio ndani ya nani? Ya Kristo hakuna hukumu ya adhabu juu yao. Tuko pamoja?
Amen.
So kutokuwa na hukumu ni asili. Kutokuwa na hukumu ni asili ama state. Kutokuwa na hukumu, kutokuwa na hukumu manake ni asili. Ni asili. So kama ni asili manake umetolewa kwenye asili ya dhambi, umewekwa katika asili ya haki. Haleluya.
Amen.
So ndio Paulo aseme hakuna, manake haiwezekani kamwe. Kwa nini? Asili. Haleluya. Kama vile ambavyo mtoto akisaliwa toka kwa tumbo la mamae hawezi tena akarudi katika tumbo la mamae. Si ni kweli? So hivyo hivyo baada ya kuwa umepokea recreated spirit, human spirit, ama umepokea roho mpya, ama umepokea roho katika uumbaji mpya, maanake umesaliwa mara ya pili. Huwezi tena, nataka uone, mwanzo ulikuwa na asili ya dhambi. So wakati umepewa asili ya haki, umetolewa kwenye asili ya dhambi, umepewa asili nyingine. Paulo anamaanisha huwezi ukarudi tena kwenye asili ya dhambi. Haleluya.
Amen.
Ni kitu hakiwezekani kabisa. Hakiwezekani. Kama vile unaona Nikodemo anauliza Yesu, unamaanisha mtu kuzaliwa mara ya pili, mtu mzima kama mimi nawezaje kurudi kwenye tumbo la mama? Na hakika ni kwamba haiwezekani. Haleluya.
Amen.
So haiwezekani mtu kurudi kwenye tumbo la mama yake. Hivyo tena baada ya kuwa umezaliwa mara ya pili, haiwezekani. Sio tutasemaje siweke lugha yako vile unafikiria. Aona umezaliwa mara ya pili. Haiwezekani. Mnajua konokono. Konokono ukiweka chumvi inafanyaje?
Kauka.
Ina melt. Si ni kweli? Sisi hatuwezi, yani hakuna namna, ama sijui, ama acha nitumie chumvi. Chumvi ukiweka chumvi nyingi kwa maji kidogo, hiyo chumvi itakuwa maji. Ni kweli? Itakuwa maji. Sikio ukirudi kukausha ama kufanya nini, inarudi chumvi.
Kuchemsha maji.
Kuchamsha inarudi chumvi. Sasa hakuna vile tunaweza tukafanywa tukarudi vile tulikuwa katika asili ya dhambi. Haleluya.
Amen.
Yaani sisi kwetu kwa muamini haiwezekani. Tuko pamoja? Kwa muamini haiwezekani kwa sababu tuko na asili.
Amen.
So kutokuwa na hukumu ya adhabu ni asili, si vitendo, si kitu unafanya.
Si ati kwa sababu unatembea vizuri, si kwa sababu unatembea kwa utakatifu sasa unaweza ukasema mimi sitapatwa na hukumu ya adhabu. Hii si hali ya vitendo, hii ni state, ni asili. Haleluya, ni asili.
Amen.
Mstari wa pili tunaona sheria mbili. Mstari wa pili tunaona sheria mbili hapa. Kunazungumzwa anasema kwa sababu sheria Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Haleluya.
Amen.
Hapa Paulo anazungumzia mstari huu wa pili, anazungumzia ama wanazungumzwa Adamu wawili. Haleluya. Adamu wa kwanza anafanya nini? Alihudumu katika dhambi na mauti. Haleluya. Adamu wa kwanza alihudumu katika dhambi na mauti. So sheria ile ya Adamu wa kwanza inatenda kazi katika dhambi na mauti. Haleluya.
Amen.
Inatenda dhambi, inatenda kazi katika dhambi na mauti. Waefeso 2:1. Waefeso 2:1. Waefeso 2:1. Maana Paul anapozungumzia sheria dhambi na mauti, sheria dhambi na mauti itaanza na Musa. Kwenye, yani hatuwezi tukasema itaanza na Musa kwenye Torati ama kwenye wana wa Israeli walipewa sheria kwa sababu ya kutokuamini. Sasa yani namaanisha haina maana sheria dhambi na mauti imeanzia pale ati wakati walikataa kuamini ndio wakapewa. Paul wanafundisha kutokea kitabu cha Mwanzo, na tunaona dhambi imepatikania kuanzia kitabu cha Mwanzo. Haleluya.
Amen.
So tukiongelea dhambi lazima tuwe na uwezo wa kuona dhambi katika kitabu cha Mwanzo, maana kitabu cha Mwanzo hakijapepa uzima peke yake. Kuna uzima na kuna dhambi ilipatikana pia. Haleluya.
Amen.
Na mtu ambaye alikuwa msalisha dhambi ama alianzisha kitendo cha dhambi tunamwona ni Adamu. Haleluya.
Amen.
Alikuwa ule Adamu wa kwanza. So Adamu, tumesema Adamu wa kwanza alihudumu katika dhambi na mauti. So sheria ile ya Adamu wa kwanza inatenda kazi katika dhambi na mauti. So Waefeso, tusome dada kama umefika Waefeso 2:1.
Waefeso 2:1 inasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu.
Nanyi mlikuwa wafu ya hapa dhambi zetu.
Moja inasema,
Anasema so dhambi au makosa silikuja kwa sababu, endelea namba 2.
ambazo mliziendea zamani
So dhambi na makosa ama dhambi au makosa silikuja kwa sababu ya kusiendea
kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu
kuifuata kawaida ulimwengu huu ambayo ni kuto kuamini Injili.
na kwa
Haleluya. Yaani endelea kusoma.
inasema ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi.
So dhambi au makosa silikuja kwa sababu ya kusiendea kawaida ya ulimwengu huu ama kawaida za ulimwengu huu. Haleluya.
Amen.
So ambaye anazungumzia ni kutoamini. Haleluya.
Amen.
Kutoamini nini? Injili. Kutoamini Injili. Tuliona mfano wakati mwingine tumeshaiona hivi, mtoto anapolelewa kuna mahali atakuja kufika achukue maamuzi yake. Haleluya.
Amen.
Maana mtoto anafaa afike mahali ambapo anaweza sio nikitumia kuwakana wazazi ama ndatumia jina kani. Wacha tuchukulie wazazi wanaenda dini ambayo haifundishi Mungu wa kweli. Si ni kweli? So mtoto anafaa afike mahali anaweza akakataa, akasimama kwa msimamo baada ya kusikia kweli, na akaja kwa msimamo akaambia wazazi wake, sitaendelea kuwafuata kwenda kwenye dini yenu, Kwa pamoja mwenyewe afike mahali, si kushawishika, yaani si mtu anakusukuma kama upepo, no. Afike mahali anaweza akafanya maamuzi, akasimama na akaambia wazazi, no, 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 hii dini haina Mungu, kuna Mungu. Haleluya! Hii dini haina Kristo wa kweli, kinachofundishwa hapa si Kristo wa kweli. So mtoto anaweza akaamua either akafua, wacha tuseme maybe amelelewa kwenye kanisa lilo nzuri, so atakapofika wa kufanya uamuzi, manake either ataamua maana ona, wakati injili inahubiriwa watoto wetu wakiwa hapa wanasikianga tu kusikia sauti, lakini hawajawahi ona umuhimu. Yaani hicho kitu hakifanyi kazi ndani yao, hawacha meditate, hawezi meditate, hawezi kaa chini waone umuhimu wa hilo neno, hawafahamu chochote. Tunawapatia maarifa lakini hawana ufunuo, hawana ufahamu wa yale maarifa. Sasa watakapofika mahali anaweza kupokea kutoka kwenye neno wakati linahubiriwa, anaangalia mwenyewe, anajua no, kweli anafanya uamuzi wa kutoka ndani yake mwenyewe kwamba ninashawishika kwa kumfuata Kristo, injili ndio sawa. So yeye anaweza akaamua either afuate injili ama asifuate injili. Haleluya.
Hallelujah.
So ni uamuzi ni wake, anaweza amua mwenyewe. Ni kama Kaini na Abel wamesaliwa, si kwa sababu hatuwezi tukasema Kaini alitenda dhambi kwa sababu ya baba yake alitenda dhambi. Haleluya. Kaini ametenda dhambi kwa sababu, maana si baba yake ndiye ameanza kutenda dhambi, akazaa watoto wawili. So tukisema Kaini alitenda dhambi kwa sababu ya wasasi walitenda dhambi, hata Abel basi alikuwa tende dhambi. Lakini tunaona hao wawili wote walifanya maamuzi yao. Haleluya. So mmoja, hizo mambo ya sadaka, sio walitoa ni vitu sadaka, ni lugha ya picha kuongelea utoaji wao, imani aidha kutokuamini. Haleluya. So mmoja aliamini katika habari ambayo alisikia, mwingine hakuiamini hiyo habari. So mmoja aliamini katika utoaji wa Mungu wakuja kumtoa mwanawe, na mwingine akafanya nini? Hakuamini katika hayo. So kila mtu alifanya maamuzi yake. Haleluya.
Amen.
So ilifika mahali Kaini akawa na uwezo wa kusikia Mungu, ilifika mahali Abili akawa na uwezo wa kumsikia Mungu. Haleluya. So kila mtu alisikia, alielewa. So alipoelewa, so mmoja akaamua kukubali, mwingine akaamua kutokubali. Haleluya.
Amen.
Sasa tunaona kwamba dhambi au makosa zilikuja kwa sababu ya kusiendea kawaida za ulimwengu huu. Haleluya.
Amen.
So watu wanakataa ama mtu anakataa kuamini injili ambayo inaleta uzima, ambayo inaokoa kulingana na Warumi 1:16. Anaamua kukataa injili na anafuata mambo ya ulimwengu huu. Haleluya.
Amen.
Mambo kusiendea kawaida za ulimwengu huu, naye si kupenda fedha ama kwenda kufanya kazi. Tuache na mambo yetu ya kawaida. Haleluya. Hiyo kuna kufanya kazi inaweza kufanya ukakaa mbali, si ni kweli? Kazi inaweza kufanya ukakaa mbali na mambo ya Mungu. Hatuwezi tukachukulia wewe ni mwenye dhambi kwa sababu ya kazi, lakini kawaida za ulimwengu tunazungumzia kukataa injili, yani ndani yako. Unakuwa umekataa injili. Nafikiria Paul ameshaizungumzia, kuna wakati tumejifunza wakati anasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Tuliona kuna maneno mwanzo mwanzo anaanza kuzungumzia kule. Haleluya. Kuna mambo huwa anazungumzia huko, anawataja watu mambo wanayo vile wanafanya nini na nini. Tukaona kwamba nafikiri kuna vile tulisema hii ni hali fulani, yani si ulimwengu huu. Vitu za ulimwengu huu hazina makosa, maana tumepewa tufaidisha sisi. Haleluya. Hizi ni vitu zinatufaidisha, lakini kuna ulimwengu mwingine ambao si ulimwengu. Haleluya. Kuna ulimwengu wa dhambi na kuna ulimwengu wa roho lakini wa dhambi, na kuna ulimwengu wa roho katika uzima. Haleluya. So mtu anaamua kufuata katika ulimwengu wa dhambi. Haleluya. Anakuwa amekataa nini?
Wakati anakataa injili. Maana kutokuamini kunatokea wakati nini? Injili inakuwa inahubiriwa. Haleluya. Maana kama injili haijahubiriwa, utaitwa kwamba umekataa ama utaitwa umeamini ama hujaamini. Lazima injili kuwepo ndio itaanza kuleta picha mbili za watu. Haleluya. Sasa hakuna adhabu ya hukumu. Maana yake adhabu ya hukumu ni watu kujihukumu kwamba hao ni wenye dhambi. Haleluya.
Amen.
Yaani watu wanajihukumu kwamba hao ni wenye dhambi. Wanakuwa na kitu ambacho tunakiita self righteousness. Haki yao wenyewe. Haleluya. Unakuwa na unajihukumu. Na nafikiria tuna wakati tumekuwa kwenye dini tulikuwa tunaomba maombi ya utakaso. Mimi ni mwenye dhambi. So ukifanya kakitu unasikia unahukumika. Unahitaji tu uombe ndio usikie kama kamepoa kidogo. Lakini ukikaakaa bado kanakuja, unasikia kama hukuomba vizuri. Unaomba kanakaa umekatulisa. Ukikaakaa ukikumbuka unaona ni kama vile nakumbuka hivi ni kama si kuomba vizuri. So watu wanajihukumu wenyewe kwamba sisi ni wenye dhambi. Ndio unaona wanajitacha mbele za Mungu kwamba sisi ni wenye dhambi, watu wasiofaa mbele zako. Haleluya.
Amen.
Inaitwa self righteousness. Watu wanajihukumu katika kwamba hao ni wenye dhambi. So hakuna kitu kibaya kama kujihukumu. Haleluya.
Amen.
Hakuna kitu kibaya kama kujihukumu. Yesu, hakuna hukumu ya adhabu kwa hao walio katika Kristo Yesu. Manake tunapokuwa ndani ya Kristo, ile hali ya kujihukumu inakuwa imekufa. Haleluya. Hali ya kujiona sin conscious inakufa ndani ya mtu. Haleluya.
Amen.
Inakuwa imekufa. Licha kuwa ndio Yohana anasema katika waraka wake kwamba watoto wangu wadogo nawaandikia, mtu msitende dhambi, na mtu akitenda dhambi tunaye muombezi. Haleluya.
Amen.
Maanake don't feel guilty. Usikuwe na sin conscious. Maana hiyo ni mbaya kabisa, ni ugonjwa mkubwa. Haleluya.
Hallelujah.
Na pia ndio kitu ambacho kinaendelea leo kwenye madhehebu nyingi. So hakuna kitu kibaya kama kujihukumu. Huo ni ugonjwa mbaya sana ambao unasababisha mauti. Haleluya.
Amen.
Huo ni ugonjwa mbaya sana ambao unasababisha mauti, mtu kujihukumu. So hiyo inapatikana katika sheria ya dhambi na mauti. Inapatikana katika sheria ya dhambi na mauti, watu kujihukumu, watu kujiona kwamba hao si wenye haki. Haleluya.
Amen.
So mwamini ametokana na Adamu wa mwisho au wa pili ambaye ni Kristo Yesu, kwake kuna uzima. Haleluya.
Amen.
Mwamini ametokana na Adamu wa mwisho, Adamu wa mwisho au wa pili ambaye ni Kristo Yesu, kwake kuna uzima. Ndani ya Yesu kuna uzima. So Yesu aliambia Nikodemo, mtu asiposaliwa kwa maji ambako ni kwa Roho hawezi kufanya nini? Hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Haleluya.
Amen.
Hawezi kuona ufalme wa mbinguni. So sisi tumesaliwa kutokana na Roho. Haleluya. Sisi ni matokeo ya Roho.
Hallelujah.
Sisi ni matokeo ya Roho Mtakatifu. Haleluya. So sheria ya uzima ndiyo tulioipokea.
Amen.
Tumepokea sheria ya Roho wa uzima. Haleluya. So hii roho tuliyoipokea, hii roho tuliyoipokea ina uwezo mkubwa sana kuliko nafsi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Roho tuliyoipokea katika uumbaji mpya, roho hiyo ambayo tumekuwa tumeiongelea Sunday na tulisema tutakuja kuiongelea kule mbeleni sana kwa undani sana. So roho tuliyoipokea ina uwezo mkubwa sana kuliko nafsi ama mind ama tuseme nia. Haleluya.
Amen.
Inawezeshwa na Mungu, inawezeshwa na Mungu. Roho tuliyoipokea katika uumbaji mpya inawezeshwa na Mungu. So roho ya mwanadamu ina utukufu mwingi sana kama Mungu. Haleluya. Roho tuliyoipokea katika uumbaji mpya, roho tuliyoipokea katika uumbaji mpya ina utukufu kama Mungu. Haleluya.
Amen.
Ina utukufu kama wa Mungu, ama niseme kama wa Mungu. Roho ya mwanadamu iliyopokea uzima wa Mungu iko very glorious. Haleluya.
Hallelujah.
Iko very glorious. Ndio unaona tukisisitiza kwamba Kwenye fundisho la Jumapili kwamba watu wafike mahali wawe na uwezo wa kuiamini roho zao. Haleluya.
Amen.
Maana watu wameacha kuamini roho zao, maana kawaida ya Mungu alitaka tujiongoze kupitia roho zetu. Haleluya. So kwa sababu Mungu anakaa kwenye roho. So roho yako inapozaliwa mara ya pili manake ni taa, si ni kweli? Inamulika. Haleluya.
Hallelujah.
Inamulika. Wacha tutapata huko mbele. Sio ukionyeshwa jinsi hii roho ilivyo, utaisujudia ukifikiri ni Mungu. Haleluya.
Amen.
Yaani wacha nikwambie, kwenye ndoto wewe ukionyeshwa tu roho yako uliyoipokea kwa uumbaji mpya, kwa sababu ya ule utukufu ambao uko ndani ya hiyo roho, utaisujudia hiyo roho ukifikiria kwamba ni Mungu. Haleluya.
Amen.
Maana iko very glorious. Haleluya.
Hallelujah.
Imepepa utukufu wa Mungu. Ndio Biblia inasema kwamba utukufu wa Mungu ni waamini duniani. Haleluya. Maana sisi ndio tumepepa utukufu wa Mungu. Sisi ndio tunadhihirisha utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu unakaa ndani yetu na una hizo roho, maana utukufu unakaa ndani. So sinang'aa. Haleluya.
Amen.
Ehe. So hii roho ukionyeshwa na kuambia utaisujudu. Ukifikiria wow, ni Mungu, kumbe si Mungu. Kumbe si Mungu. Haya. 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 So roho iliyopokea uzima ina utukufu mwingi sana na nguvu sana. Haleluya. Yaani roho ina utukufu na bado ina nguvu. Haleluya.
Amen.
Maana nguvu, Paulo anazungumzia kwenye Waefeso 1 kuanzia 17 kuendelea kwamba nguvu zilizomfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu zinakaa ndani yetu. Haleluya. So hii roho imepepa utukufu, hii roho imepepa nini?
Hallelujah.
Nguvu. Haleluya.
Amen.
Haya, ukipepa utukufu maanake unang'aa mwenyewe, ni utukufu, si ni kweli? So hii roho ni tukufu. Haleluya.
Amen.
So watu leo hawawezi kumwelewa Mungu kama hawajaelewa roho walioipokea katika uzima. Haleluya.
Amen.
Nasema hivi, nasema kwamba watu leo hawawezi kumwelewa Mungu kama hawajaelewa roho walioipokea katika uzima. Mungu, yani kumwelewa Mungu unahitaji uelewe hii roho ambayo unayo. Haleluya. Ujifunze roho ambayo uko nayo inakaa namna gani, ikoje. Haleluya. Sasa shida, watu wanatafuta kumwelewa Mungu, lakini hata kuelewa roho walio nayo haiwezekani. Huku unatafuta Mungu, huku unasema mimi sifai, mimi sistahili. Haleluya. So nje ya hii roho tuseme hii roho inaonyesha utukufu mwingi kama ule wa Mungu. Haleluya. So Mungu ni muweza wa yote. Ana uwezo, ana nguvu na ana mamlaka. Kwa hiyo hauwezi kumwelewa Mungu nje ya mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Huwezi mwelewa Mungu nje ya mwanadamu. Ndio unaona Yesu alikuja ili watu wapate kumwelewa Mungu. Haleluya. Watu hawangemwelewa Mungu nje ya mwanadamu. Maana utaelewaje akae tu huko rohoni na ajielezee rohoni? So ilibidi Yesu aje ili wanadamu wamuone Mungu. Haleluya.
Amen.
So sisi tumepokea roho iliyopokea nini? Uzima. Haleluya. So sisi ni roho iliyopokea nini? Uzima. Roho yako ndani yako ina utukufu mkubwa kuliko nafsi yako. Hivyo roho ina utukufu mkubwa kuliko chochote. Haleluya.
Amen.
Roho yako ina utukufu mkubwa kuliko chochote. Unajua watu wengine wanainua magonjwa sana, wanainua mambo mengine sana, lakini elewa kwamba roho yako ni zaidi. Haleluya.
Hallelujah.
Hufai kuinua watu, kuna watu wanainua shetani hata kujiliko wao wenyewe, lakini hii roho ni zaidi ya ibilisi. Haleluya.
So elewa chochote ambacho kinajaa katika nia yako, mwili wako utaitika. Haleluya. Kitu ambacho ama mambo utakayojaza kwenye nia yako, mwili utaitika katika hayo. Haleluya. So nafsi yako ikiitika na kupokea na kujaa utukufu ulio katika roho, basi madhihirisho yatatokea. Haleluya. Nasema hivi, nafsi yako ikiitika na kupokea na kujaa utukufu ulio katika roho, basi madhihirisho yatatokea. Haleluya.
Amen.
Lakini sasa angalia mambo ambayo watu wanajaza ndani ya nafsi zao. Wanajaza ambalo si neno la Mungu. Alafu wanaoyasaa ni tofauti. Haleluya.
Amen.
Lakini tukijaza ule utukufu, zile nguvu, mambo yaliyoko kwenye roho, tukiyajaza kwenye nafsi zetu, tutayaona. Haleluya.
Amen.
Tutayaona. Waefeso 2:10. Waefeso 2:10.
Waefeso 2:10 inasema, maana tu kazi yake
Maana tu kazi yake
tuliumbwa katika Kristo Yesu
tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema
tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Namba 11 inasemaje?
Kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono.
Haleluya. Waefeso 2:10 anasema kwamba maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu. Haleluya.
Amen.
So manake tuliumbwa katika haki na utakatifu ndani ya Kristo. Haleluya.
Amen.
Na huo utakatifu ndio mng'ao wa utukufu wa Mungu. Haleluya. Ndio mng'ao wa utukufu wa Mungu. Ndio mng'ao wa utukufu wa Mungu. So anasema tu kazi yake. So sisi ni kazi ya mikono ya nani? Ya Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Sisi ni kazi ya mikono ya Mungu. Tuliumbwa katika Kristo Yesu. Na tuliumbwa wakati gani? Kutokea kwenye ufufuo wa Kristo. Haleluya.
Amen.
Alafu anasema tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. So muamini atafuti matendo mema. Haleluya. Matendo mema ni matokeo ya haki uliyoipokea. Haleluya. Matendo mema ni matokeo ya asili tuliyo nayo ndani yetu. Haleluya. So asili tuliyoipokea tayari imekuja pamoja na matendo yake. So hatutafuti kutenda matendo mema tumpendeze Mungu. Lakini tunapotenda matendo mema tunadhihirisha jinsi tulivyo. Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Tunaonyesha jinsi tulivyo. 1 John chapter 4:17. Nasemaje?
Waraka wa kwanza wa Yohana 4:17 inasema, katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni huu.
Yes. So ina maana kwamba tumechukua utukufu ambao Kristo alikuwa nao. Haleluya.
Amen.
Yes. Tumechukua utukufu ambao Kristo alikuwa nao. Kama yeye alivyo hivyo ndivyo na sisi tulivyo. Haleluya.
Amen.
So roho zetu zimepepa utukufu wa Kristo ndani yetu. Haleluya.
Amen.
So utukufu wa Mungu umekuja ndani yetu kupitia uumbaji mpya ama kupitia Yesu Kristo. Utukufu huu umezingira roho yako kiasi kwamba mauti na dhambi haziwezi kuingia. Haleluya.
Amen.
Utukufu huu umezingira roho yako kiasi kwamba mauti na dhambi haziwezi kuingia. Haleluya.
Amen.
So tuko ama tumeipokea sheria ya uhuru. So ndani yetu utukufu ambao umetuzingira, mauti, dhambi haviwezi vikatufikia. Haleluya.
Hallelujah.
So tumepokea sheria ya uhuru iliyo katika Kristo Yesu.
Na imetutenga mbali na sheria ya mauti ama sheria ya dhambi na mauti. Haleluya.
Amen.
So ndani yako kuna uzima unaong'aa. Haleluya.
Amen.
Ndani yako kuna uzima unaong'aa. Ndani yako kuna uzima unaong'aa. Haleluya.
Amen.
Kupita elimu yeyote ama kupita namna yeyote ya elimu. Haleluya.
Amen.
So ndani yetu kuna uzima unaong'aa na zaidi ya mambo yaliyoko kwenye nafsi zetu. So kwenye roho ni zaidi ya mambo ambayo tumeyabeba wapi? Kwenye nia yetu. Haleluya.
Amen.
Hata kama kuna elimu zingine ziko kwenye nia zetu, tuelewe kwamba roho zetu zimebeba uzima ambao ni zaidi ya kile ambacho kiko kwenye nia zetu. Haleluya.
Amen.
So ni utukufu ambao huwezi shindwa na chochote. Haleluya.
Amen.
Ni utukufu ambao hauwezi shindwa na chochote. So umeumbwa kwa namna ya Mungu. Umeumbwa kwa namna ya Mungu katika haki. Umeumbwa kwa namna ya Mungu katika haki. Ndani yako kuna ushindi mkubwa sana. Ndio sababu ukikubali kuongozwa na Roho ambaye ni roho uliyoipokea katika uumbaji mpya, siku zote unaona ushindi. Haleluya. Licha ya changamoto, licha ya magonjwa, wewe utaona ushindi kwa sababu kuna ushindi mkubwa katika roho uliyoipokea katika uumbaji mpya. Mark chapter 4:20. Mark chapter 4:20. Marko 4:20.
Marko 4:20 inasema,
Acha hata mimi nifungue hapo. 4:20,
na hawa ndio waliopandwa penye udongo ulio mzuri, ni watu walisikiao lile neno na kulipokea na kuzaa matunda, moja 30, moja 60 na moja 100.
Verse 15.
15 inasema, hawa ndio walio kando ya njia ipandwapo neno, nao wakiisha kusikia mara huja shetani akaliondoa lile neno lililopandwa mioyoni mwao.
So hapa kuna udongo mzuri na kuna udongo ambao ni unapatikana kwenye mstari wa 15. Haleluya. So verse 20 ni udongo mzuri. Verse 15 manake si udongo mzuri. Haleluya. Maana anasema hawa ndio walio kando ya njia ipandwapo neno. Haleluya. So alikuwa anazungumzia, acha tusonge mbele. So kama verse 20 anasema, anatafsiri kwamba na hawa ndio waliopandwa penye udongo. Unaona, penye udongo. So alikuwa anazungumzia udongo. So tutaona mbele udongo, alikuwa anazungumzia udongo akimaanisha nini. Haleluya. So unaona udongo maana anasema namba 20 anasema namba 20 anasema na hawa ndio waliopandwa penye udongo ulio mzuri. So anatafsiri udongo ulio mzuri kwamba ni watu walisikiao lile neno na kulipokea na kuzaa matunda, moja 30, moja 60 na moja. So udongo anazungumzia kama moyo wa mwanadamu. Haleluya. Anazungumzia kama moyo wa mwanadamu. So unaona udongo ni moyo. Udongo ni moyo. Mstari wa 20, udongo mzuri ni moyo. Udongo mzuri ni moyo. Hivyo moyoni kuna moyoni manake kuna nia hapo na kuna nia. Kuna nia ya mwanadamu ama mind ya mwanadamu. So ndani yako ikiwa limepandwa neno la Mungu unaitwa udongo mzuri. Haleluya. Ndani yako ikiwa limepandwa neno la Mungu utaitwa udongo mzuri. Moyo wako yani. Wakati neno limepandwa kwenye moyo wako unaitwa udongo mzuri. Haleluya. Na pia siku moja kule mbeleni niliwaambia kwamba takuja kujifundisha moyo kama kiini cha uzalishaji. Haleluya.
Maana ndio tutakuja kuona vile mambo yenye tunapanda kwenye mioyo yetu. Ni mbegu tunasipanda. Unafaa uelewe unapanda nini ndani yako, ni nini unakisikia. Maana moyo ni unasalisha, si ni kweli? So si kila kitu unahitaji kupanda kukubali kikae kwenye moyo wako, maana kitazaa matunda yake, utaona matokeo yake. So moyo ni sehemu ya usalishaji. So udongo mzuri hapa anazungumzia moyo uliopandwa neno la Mungu. So ni udongo mzuri. Likipandwa neno linafanya nini? Linazaa. Haleluya. Linazaa. So anasema 1:30, amesema 1:30, mwingine 60, mwingine. So anamaanisha kwamba hapa wakati neno limepandwa kwenye moyo wa mtu, yeye ni udongo mzuri. So atafanya nini? Atazaa. Very good. 1:30. So anamaanisha kunakuwa na level za ukuaji. Kunakuwa na level za nini? Za ukuaji ndani ya mtu. Haleluya. Kunakuwa na level za ukuaji ndani ya mtu. Leo utakuwa katika level ya 30, kesho utakuwa katika level ya 60, na kesho nyingine utakuwa katika level nyingine. Haleluya. So kunakuwa na maongezeko. Kwa sababu ni udongo mzuri, limepandwa neno la Mungu, maanake hatimaye unaendelea kulimimina neno la Mungu ndani ya nia yako, matokeo yake yataanza kuja. Unazaa matunda, maana ukuaji ule unakuwa. Ulikuwa uwezi hii, sasa unaona unakuja. Paulo anasema nilipokuwa mtoto mdogo niliongea kama mtoto, sasa niko mtu mzima. Unaelewa? So unakuwa umetoka katika level hii unaenda katika level hii, unaenda katika level hii. Hatimaye neno la Mungu linaendelea kufanya nini? Unaendelea kujimiminisha ama unaendelea kujilowesha katika neno la Mungu. Haleluya. Waefeso 4:12.
Waefeso 4:12 inasema, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Ehe. Endelea.
Hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
Yes. So kuna kufikia katika utimilifu wa nani? Wa Kristo ndani ya moyo wako. Haleluya. Ama ndani ya nia yako. So wakati tu umeokoka haina maana useme tu umeokoka kama hakuna ukuaji. Baada ya kuokoka unahitaji kuendelea katika lile neno ulilolipokea ili uweze kukua, uweze kuzaa. Haleluya. Uweze kuzaa. Na ili maana lengo la wokovu wetu ni kuweza kufikia katika utimilifu wa Kristo ndani ya mioyo yetu. Haleluya. Roho hasina shida. Nia ama moyo ndio una shida. Unahitaji ufikie kwenye utimilifu wa nani? Wa Kristo. Haleluya. So unakuwa namna vile yani namna roho yako ilivyo katika utukufu, nafsi yako inafaa ireflect huo utukufu. Haleluya. Yaani nafsi yako ikubaliane na roho kwa kila kitu mpaka ikuja kureflect ule utukufu ulio kwenye roho. Unakuwa mtu perfect. Haleluya. Unakuwa na nia ya Kristo, unafikiri kama Kristo, unasema kama Kristo. Haleluya. Unasema kama Kristo. So namna ilivyoumbwa katika utukufu. So yani kwenye nia yako unafaa ureflect roho yako kama vile ambavyo imeumbwa katika Kristo Yesu. Haleluya. Na huo ndio tunaita, huo ndio mng'ao wa Mungu. Haleluya. Ndio mng'ao wa Mungu. So kwenye kitabu cha Mwanzo tumeshawahi ona ama kuna wakati tulijifunza kuhusu mianga miwili. Mungu alifanya mianga miwili, mmoja mkubwa na tuliona kwamba mwanga mwingine ulikuwa mdogo. So mkubwa ndio ule una utukufu wa utukufu. Haleluya. Mkubwa ndio una utukufu na mdogo unapokea mwanga, ama mkubwa una mwanga na mdogo unachukua mwanga kutoka kwa ule mkubwa. Haleluya.
So tukawa tunaona, nafikiri tuliona kwamba ule mkubwa maanake anazungumzia ule utukufu, zungumzia Mungu. Haleluya. So ama anazungumzia Roho Mtakatifu. Haleluya. Sasa na mwanga mdogo tukaona ndio roho zetu sisi. Haleluya. Mwanga mdogo ni roho zetu. Mwanga mdogo ni roho zetu. So mwanga mkubwa unamulika mchana na mdogo tukaona unamulika usiku. Si ilikuwa hivyo? So mdogo ni mwezi na mkubwa ni jua. So Biblia inapozungumzia kuhusu mwezi haitaki tujifunze kuhusu wanajimu. Haleluya. Bali tujifunze roho ya mwanadamu. Haleluya. Wakati Biblia inazungumzia mwezi, si kuanza kujifunza kusoma nyota sijui na kadhalika. No, inataka tuone roho ya mwanadamu namna ilivyo ama namna inavyotenda kazi. Haleluya. Tuone roho ya mwanadamu namna inavyotenda kazi. Proverbs chapter 20:27. Nataka tumalize, hatuna muda, imeisha. Proverbs 20:27.
Mithali 20:27 nasema, pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana, hupeleleza yote yaliyomo ndani yake.
Pumzi ya
Ni taa ya Bwana,
mwanadamu ni taa ya Bwana
hupeleleza yote yaliyomo ndani yake.
ndani ya nani? Ya huyo mwanadamu. Haleluya. Sasa pumzi hapa ni roho. Nafikiri tulijifunza hivyo. Pumzi ni nini? Hapa ni roho. KJV nasema the spirit. So roho ya mwanadamu ni taa ya nani? Ya Bwana. Haleluya. Roho ya mwanadamu ni taa ya Bwana. Na hapa tunazungumzia roho iliyopokea nini? Uzima. So roho yako ni taa ya nani? Ya Bwana. Inamulika wakati wa usiku. Haleluya. Inamulika wakati wa usiku. Inatoa wapi mwanga? Ni taa ya Bwana, si ndio? So swali, inatoa wapi mwanga? So tumeona ni taa ya nani? Ya Bwana. So inatoa mwanga kwa Bwana. Haleluya. Inatoa mwanga kwa Bwana. Nani anaiasha hii taa? Ni Bwana. Haleluya. So anaiasha ili imulike. Bwana anaiwasha taa ili ifanye nini? Imulike. So wewe unamulika wakati wa usiku. Haleluya. Wewe unamulika wakati wa usiku. Unamulika wapi? Katika nia yako. Haleluya. Unamulika katika nia yako. Unapomulika una saa 30, una saa 60 mpaka 100. Haleluya. So wewe ndio unamulika ndani yako. Haleluya. So Bwana anaiwasha taa. Yaani unaona hapa unajiona wewe. Leo hii by the way, injili watu wanahubiria watu wengine injili lakini wenyewe hawajawahi jijua. Si ni kweli? Ndio maana mtu anasimama mbele yako anakuambia hata mimi si mtakatifu mnaponiona hivi. Hata mimi nimepungukiwa sana, hakuna mkamilifu, hakuna mwenye haki. Sasa hata yeye mwenyewe hajijui. Lakini unahitaji kufocus to know yourself. Hallelujah. So tumeona hii taa inamulika inamulika wapi? Katika nia yako. Inapomulika una saa 30, 60 mpaka 100. Na unafika mpaka unafika kwenye utimilifu wote wa nani? Wa Kristo. Haleluya. Mpaka unafika katika utimilifu wote wa Kristo. Mark chapter 4:20, nafikiri tumeisoma. Unalisikia neno na kulipokea na kuzaa matunda. Haleluya. Unalipokea neno, unalisikia neno na kulipokea na kuzaa matunda. Matunda ni matokeo. Haleluya. Matunda ni matokeo. Mmoja 30, mwingine 60, mwingine 100 na kuendelea. Mstari wa 21 hapo kwenye tulisomewa, mstari wa 21 anasemaje? Anasema hivi: akawaambia, mwaonaje taa taa huja ili kuwekwa chini ya pishi au mfungoni? Sikuwekwa juu ya kiango? Haleluya.
Tunaona amerudi kuongelea nini? Taa. Haleluya.
Amen.
So roho yako ni taa ya nani? Ya Bwana. Ona hapa Yesu amezungumzia udongo, anazungumzia moyo, amekuja ameruka, anazungumzia taa. Haleluya. Maana anapozungumzia watu, maana anazungumzia mioyo ya watu. Haleluya. Sasa amekuja anazungumzia taa. Haleluya.
Hallelujah.
So roho yako ni taa ya Bwana. Umewekwa juu ya kiango. Haleluya. Umewekwa juu ya kiango, inapeleleza yote yaliyomo. Haleluya. Inapeleleza yote yaliyomo ndani yako. Mstari wa 22 anasema, kwa maana hakuna neno lililositirika ila makusudi lije likadhihirika, wala hakuna lililofichwa ila makusudi liche likatokea wazi. Haleluya. So ndani yako hakuna neno lililositirika. Haleluya. Ndani yako hakuna neno linaloweza kujificha ambalo hauwezi kulijua. Haleluya.
Amen.
Mwanadamu hakuna neno waamini yani, hakuna neno ambalo linaweza kufichika ndani yetu. Haleluya. Roho yako inaweza kupeleleza kila kitu, inaweza ikapeleleza. Haleluya.
Amen.
So hakuna neno linaloweza kusitirika ndani yako, kusitirika ndani yako, ama ambalo huwezi kulijua ndani yako. Roho yako ni taa ya Bwana. So ndani yako hakuna kinachofichika. Haleluya.
Amen.
Ukisema mimi sijajua, jua kwamba ni kwa sababu hujataka taa imulike. Wakati unasema mimi sijajua, maanake haujataka taa ifanye nini? Imulike. Tukijifunza vyema, tukakua, tukaanza kuzaa 30, 60 na kuendelea, maanake utakuwa ona, ukifikia kwenye utimilifu wa Kristo, maanake utakuwa roho yako unafika kwenye viwango kwamba roho yako ina search everything. Haleluya. Inaona kila kitu. Sasa inafika mara za mimi sijui Bwana. Hapana, I know. Haleluya. Maana roho yangu inamulika. Hakuna kitu kimefichika ndani yangu. Kuna taa inamulika, imewekwa juu ya kiango. Haleluya.
Hallelujah.
So ukiona hivyo, jua kwamba umeweka taa chini ya pishi. Haleluya. Ukiona ujui kilicho ndani yako, maanake umeweka taa chini ya pishi. Kumbe mwamini anaweza akaiweka taa yake chini ya nini? Chini ya pishi. Haleluya.
Amen.
Wewe unajua yote, mwamini anajua. Haleluya. Kama Mungu anajua, wewe unajua, kwa sababu umepokea roho kutoka kwake.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
So mwamini ndio roho ya nyumba, ndio nyumba ya roho. Haleluya. Mwamini ndio roho, ndio nyumba ya roho. Inamulika. Wewe ndio mwamini ni nyumba ya roho. Kazi ya roho ni kufanya nini? Ni kumulika. Haleluya.
Amen.
Kazi ya roho ni kumulika. Wewe ni nyumba na roho inamulika. Wewe maana wewe ni wa thamani sana, kwa sababu kuna roho ndani yako inamulika. Lile ambalo unaliona unafanya nini? Unahitaji kudhihirisha. Yaani lile ambalo unaliona ndani yako unahitaji kudhihirisha. Haleluya.
Amen.
Utafikia mahali ambapo utaanza kuainisha, utaanza kujua, utaanza kuona mambo ndani yako. Haleluya.
Amen.
Mambo yako nje, vitu haviko huku nje. Kuna mambo ya usuo roho, mambo tumeyapepa ndani yetu. Haleluya. Unakaa unasema, kai, ninaona kanisa limejaa utukufu wa Mungu. Haleluya. Ninapoona ninasema, ninapoona ninataja. Haleluya.
Amen.
Ya, unataja maana roho inamulika. Haleluya. Inaona, inamulika, inaona, inaona.
So muamini ama waamini wengi hawajui kwa sababu hawajataka kumulika katika nia zao. Waamini wengi hawajui kwa sababu hawataki kumulika katika nia zao. Manake hajafanya udongo wake kuwa udongo mzuri. Haleluya. Udongo mzuri ndio unazaa. Udongo ambao si mzuri hauzai. Haleluya. Udongo mzuri ndio kumepandwa neno. Nafikiri tumalizie hapa, tutaendelea kwa sababu ya muda. Tutaendelea kwa sababu ya muda. Tusimame, hatuna muda, umeisha. Cha tushukuru. Baba yetu wa utukufu, katika jina la Yesu Kristo, lihimidiwe jina lako, lishukuriwe Bwana. Asante kwa uweza, asante kwa neema na nguvu zako, asante kwa utendaji wa Roho, asante kwa ajili ya neno la uzima, asante kwa ajili ya roho zetu tulizozipokea katika uumbaji mpya, asante kwa kila ambacho